George Natembeya amewaonya wakazi wa eneo hilo dhidi ya kusafiri kama njia moja ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na Natembeya, huu sio wakati wa Wakenya walio mijini kusafiri kwenda maeneo ya mashinani kama vile inavyofanyika wakati wa likizo.
Ile unnecessary travels. Kama jana kulikuwa na watu wamekusanyana hapa na wote wanaenda kule mashambani, ile wanaita ushago. And yet we are saying mambo ya kutravel hii ndio njia moja ya kusambaza hii virusi. Wewe uko Nairobi, hata ujue hali yako ya corona ni namna gani. Unaambiwa kwamba ukae nyumbani for the next 30 days, serikali imesema namna hiyo. Wewe unachukua matatu unaenda Kiplombe. Kule Kiplombe kuna nyanya yako ako na miaka 90, unaenda kuua hiyo nyanya yako. There's no doubt about it. Unafika kule una hug yeye, unasalimiana yeye, anakaribisha wewe, umebeba corona. Na mnajua hii corona hii inapita na wazee ila kuna, kwa sababu ni ugonjwa ambayo ina affect watu ambao immunity iko chini. So tafadhali wacha mambo kusema kwamba labda umepewa holiday kutoka kazini kwenda kufanya mambo nyumbani. Where you are, kaa hapo. After 30 days tutakuwa tumejua hii mambo ya maambukizi kwa namna gani. Maana ukiangalia kule China walizuia watu, mambo yamestabilize, maana wali control infection. So yule ambaye unasafiri kwenda nyumbani kutoka Nakuru kwenda nyumbani, ujue kwamba unapeleka ugonjwa nyumbani. Na watu wakienda kukufa kule nyumbani, wewe utabeba hiyo msalaba miaka yote. Kuna a lot of hostility kwa wale watu ambao walikuwa wamesafiri nje na wanarudi nyumbani. Watu yetu tu wenyewe. Kijana yetu ameenda nyumbani kama amesafiri, kama ni Mnandi ameenda Italy, akirudi nyumbani watu wanasema tu hiyo ni corona. And are very hostile. Wana harass watu kabisa. Don't assume please. Na hii mambo ya kubrand watu ati mgeni, kama mtu ni mgeni amekuja and somehow haja report, haja self quarantine, piga report kwa chief, kuna mahali atapelekwa, either kuwa isolated huko ama to enforce ile kuhakikisha kwamba ameji-isolate. Lakini mambo ya kuchukua fimbo na kuanza kupiga watu, kuharass watu unnecessarily ati kwa sababu amesafiri kutoka nje, tafadhali hiyo maneno lazima tuwache because it is going to affect vile tunapigana na hizi vita. Tumesema kwamba nyumba kumi clusters wote ndio watatusaidia kule mashinani kujaribu kuidentify wale watu ambao wamekuja kama ni wageni ama watu ambao wamesafiri sehemu zingine. Hao ndio watajaribu kuidentify hawa watu ili tujue vile tutawasaidia. Maana kuna watu wengine hata labda asafiri nje, akikuja atake kusema, na vile nimesema mipaka yetu iko very porous, anakuja anaingia hapa Kenya na ananyamaza. Usinyamaze. Hii mambo ya corona haina mambo ya stigma. No, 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 no.